Na kucheka na kuchekelea
Na kuchekelea. Watu wanafurahia. Aha.
na kuchinja ng'ombe
Wakifanya nini?
na kuchinja ng'ombe na kuchinja kondoo na kula nyama
Alafu wanakula nyama ambayo iko na formalin, dawa za maiti. Aha.
na kunywa mvinyo,
Na kunywa mvinyo, vyakula ambavyo viko na mvinyo zinalewesha.
tule
Alafu wanasema tukule tukunywe, kwa sababu nini?
tule tunywe, kwa maana kesho tutakufa.
Wanajua hizo vitu ziko na sumu. Tunaomba, tunakushukuru wewe Mwenyezi Mungu, mfalme wa mbingu na nchi, tulindaye usiku na mchana, sisi ni wenye dhambi. Tunaomba ya kwamba ukaweze kutusamehe yale ambayo tunaenenda kujifundisha. Tunaomba ya kwamba ukaweze kutumia kama chombo tu cha kusafirisha neno lako. Katika jina kuu la Yesu Kristo tunaomba na kuamini.
Amina.
Amina. Topic ya somo ya leo inasema sumu tamu sokoni. Sema sumu tamu sokoni.
Sumu tamu sokoni.
Sumu tamu.
Na kabla tuingie hapo, na kitu nataka tusikie hapa dakika moja. Hii ni taarifa ya miaka 6. Miaka 6 huko nyuma, NTV. Ndio mitambo. Tusaidie hapo. Iko
Nchini. Katika kile kinachoonekana ni kama kuchelea kusutwa kwa ukosefu wa uwajibikaji, shirika la hofu miongoni mwa wadau wa sekta ya uuzaji mahindi nchini. Katika kile kinachoonekana ni kama kuchelea kusutwa kwa ukosefu wa uwajibikaji, shirika la ukadiriaji ubora wa bidhaa nchini KEBS lilikimbilia kupiga marufuku uuzaji wa aina tano za unga wa mahindi. Kulingana na KEBS, unga huo una viwango vya juu vya sumu aina ya aflatoxin vinavyofanya kuwa hatari
Ati aina ya unga tano ya mahindi iko na nini?
Aflatoxin.
Aflatoxins.
matumizi ya binadamu. Na ningependa tu kukujulisha kuhusiana na aina hizo za unga ambazo zimepigwa marufuku, moja yao ikiwa ni Kifaru kutoka kampuni ya Alpha Grain Limited, Jembe kutoka kampuni ya Kensol Rice Limited, Dola wa Kitui Flour Millers, vilevile Starehe kutoka kampuni ya Pan Africa Grain Millers na 210 inayotengenezwa na kampuni ya Kenbless Limited. Shirika hilo vilevile limeongeza kwamba kampuni ya usagaji mahindi na uuzaji wa unga chapa zilizoathirika wanafaa kusitisha upakiaji wa bidhaa hizo na usambazaji kwa ajili ya kuzuia wateja. Hata hivyo, wasagaji mahindi wamechukua mfumo huo uliotumika katika
Ati walisema hizi unga tano ziko na nini? Hiyo ni miaka 6 huko nyuma. News.
Marufuku.
Eh?
Unga wa dola.
Lakini ile kitu wanaonyeshananga, wanasemanga iko na sumu, lakini hawafanyi nini? Hatuoni wakiharibu zile ambazo already wametengeneza. Unaona? Hiyo ni ya kwanza. Ya pili,
Peleka mtazamaji kwamba.
Maafisa wa polisi huko Mombasa wamefanikiwa kunasa mafuta bandia ya kupikia. Mafuta hayo yanatolewa kwenye malori ya kusafirisha bidhaa hiyo na kisha kupakiwa kwenye vibuyu vyenye majina ya kampuni za kutengeneza mafuta. Kevin Mutai anaarifu zaidi kuhusu biashara hiyo bandia.
Polisi walifumania kituo hiki cha kuegesha magari ya mafuta kisiwani Mombasa na maajabu ya kutamausha yakachipuka. Ni eneo ambalo linatumika kupakia mafuta bandia ya kupikia.
The owners of the yard are known, and therefore there is people who are under those passport. Number two is that from now hence, this has been declared a crime scene.
Mafuta hayo yanatolewa kwenye magari ya mafuta, polisi wakisema yamekuwa sokoni kwa muda, sio tu pwani ya Kenya, bali pia maeneo mengine nchini kama Nairobi, Kisumu
Ati yale mafuta yamekuwa sokoni kwa muda.
na hata maeneo ya magharibi na kuaminika wana wateja wengi.
Counterfeiting is economic crime because it deprives the right of the manufacturers. The owner of this brand now cannot move to market his product in the market. He cannot have his share in the market. He's affected in terms of performance.
We expect the manufacturers also to come forward and assist us. And we shall also ask the Kenya Bureau of Standards and to come forward, NEMA and everybody, to ensure that Kenyans are safe from such unscrupulous business people.
Cha kuhuzunisha zaidi ni kwamba yanakotengenezewa na kuhifadhiwa ni pachafu, ishara tosha ya hatari kwa maisha ya Wakenya.
There is a challenge on safety. There is no satisfactory process that this product has gone. Therefore, there is a risk to consume this product by the normal in the market.
Malori 13 pamoja na zaidi ya vibuyu 100 vyenye mafuta hayo vimenaswa. Yote 9, 10 ni kwamba wanaotumia mafuta hayo huenda wameathirika kiafya.
Kenyans to be very careful on what they consume. Could be this why cases of serious chronic diseases are coming up, which are unexplained.
We have a reason to suspect the trucks which are also detained here because we have realized that there are crude oils which are decanted from the trucks.
Mamlaka ya kukabiliana na bidhaa bandia nchini SCA sasa ina kibarua kigumu cha kufanya msako wa kunasa mafuta yaliyoko sokoni tayari.
We have seized these items. They are in our custody. Therefore, they can.
Ati wako na kazi ya kupata kunasa ile already iko wapi? Ile already mumefika nayo. Hii ni news ya miezi 4 huko nyuma. 4 months. Si nasikia? Lakini ile makosa wanafanya hawatuonyeshi wakiharibu already yale ambao wamepata, hawatuonyeshi. Shida ni nini? Nisaidie na kitabu 6:10 Timotheo wa kwanza 6:10
6:10 Timotheo wa kwanza
inasemaje?
inasema hivi.
Aha.
Timotheo wa kwanza 6:10.
Aha.
Pumzi ya Mungu inasema, maana shina moja la mabaya
Inasemaje? Maana shina moja la mabaya
ya kila namna ni kupenda fedha,
Maana shina moja la mabaya ya kila namna ni kupenda nini?
fedha, fedha.
Kupenda Simama. Mfano. Mmepata hiyo, serikali imepata hiyo mafuta, si ndio? Na ni ya pesa mingi. Wapewe 50 million watakataa? Na wajui Mungu watakataa? Ni mara ngapi polisi alikufika ukiwa una mask ukampea pesa akakataa? Kupenda nini? Pesa. Kupenda pesa. Nisaidie na Timotheo wa pili 3:1 na 2.
Inasema, lakini ufahamu neno hili ya kuwa siku za mwisho kutakuwako nyakati za hatari.
Aha. Aha. Siku za mwisho Siku za mwisho kutakuwako nyakati za Hatari.
hatari.
Aha.
Maana watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe,
Siku hizi za mwisho watu watakuwa wenye kujipenda Aha.
wenyewe, wenye kupenda fedha, fedha, fedha.
Wenye kupenda wenye kupenda Ndio unaona wanatengeneza vitu ambazo ziko na sumu. Hoja yao ni nini?
Ni fedha tu.
Hoja yao ni pesa.
Pesa.
Hoja yao ni pesa. Hoja yao ni pesa. Hawana.
Haja na maisha yako. Mwenye ako na haja na maisha yako ni Mungu peke yake. Watu wako na haja na pesa, kutengeneza pesa. Tumeambiwa siku za mwisho watu watakuwa ni wenye kupenda nini?
Za mwisho. Fedha.
Kupenda pesa. Hizo siku za mwisho zitakuja ama zilikuja ama tungoje. 2:18 Yohana wa kwanza
Yohana wa kwanza 2:18 inasema hivi, inasema watoto, ni wakati wa mwisho,
anasemaje? Simama. Ati ni wakati wa ndio unaona hayo yaliyotabiriwa
mwisho yanatendeka
yanatendeka. Na topic ya leo inasemaje? Simu tamu wapi?
sokoni.
Simu tamu sokoni. Hii sio mimi nilinunua nikatumia, niliokota chini. Msomaji, pia msomaji. Msomaji.
Naam,
Hiyo kitu ilikuwa itumia.
kabisa,
Hata mimi nimetumia sana.
kwa siku nyingi.
Sana. Nimetumia sana hiyo kitu. Na hapa kila mtu nafikiria ametumia, si ndio?
Naam,
Mwenye hajatumia mkono juu. Kila mtu ametumia, si ndio?
naam,
Hata saa hii, oh, samahani, inua juu na usome ni nini?
ni PK.
Oh, mwenye hajatumia PK mkono juu. Okay. Sasa ndio tujue, oh, imeraruliwa kumaanisha kile kitu ilikuwa hapo ndani
Kabisa, ilitumiwa.
ilitumika. Sasa ndio tujue zile vitu ambazo zilitengeneza kitu ambayo ilikuwa hapo ndani. Tunastahili twende kwa kampuni watuambie ama wametuandikia?
Wameandika tu, wametuandikia.
Wametuandikia? Wametuandikia. Sasa enda kwa ingredients. Ukifika uniambie. Umefika? Wanaandikanga na namba kidogo ndio usione, usisome. Haionekani? Inaonekana? Soma.
Utaona ama macho.
Acha asome.
Ya, nimeona
Soma.
ni sugar gum
Sugar. Aha. Hebu soma hiyo vizuri.
GU ga
Aha. Gambe.
sijui ni pesa.
Gampes. Ndio? Gampes. Sasa wanasema hii kitu imehusika kutengeneza nini? Sasa nikauliza, nikaingia kwa dunia yenyewe iniambie. Nikaiuliza.
Ingredients ni nyingi, sio hizo peke yake, ni nyingi.
Ni nyingi. Sasa tumeambiwa hii kitu ilihusika kutengeneza hii hiyo.
Hiyo
Sasa nikauliza dunia, hii kitu ni nini? Asikia vile dunia ilisema. Gum paste is the non-digestible, insoluble, rubbery part of chewing gum that provides its texture, stretch and chewability. Haya, sikia, made from natural or synthetic polymers like elastomers, resins, waxes and emulsifiers. Umesikia hiyo? Ati hii gum paste imetengenezwa na kitu ambayo inaitwa synthetic polymers like elastomers, resins, waxes and emulsifiers. Nikauliza swali tena, Hii kitu ambayo inaitwa synthetic polymers ni nini? Wakajibu wakasema are human made macromolecules like plastics. Ati kumbe hapo, kumbe kuna kitu inaitwa plastic ilitengeneza nini? Eh? Kumbe tunatafunanga plastic. Nikarudi nikauliza tena, hii inaitwa elastomers ambayo imeunda hii gambes, hiyo nayo ni nini? Wakarudi wakajibu wakasema elastomers are polymers known for their unique ability to stretch significantly under stress and then return to their original shape. Ndio unaona unapotafuna inarudi vile ilikuwa. Haya, nikarudi nikauliza tena, kuna kitu inaitwa carnauba. Mpe msomaji angalie kama iko hapo.
Hmm?
Ingredients, angalia kitu inaitwa, angalia kitu kama hii kama iko imetengeneza, imehusika kutengeneza PK. Carnauba wax.
Haiko.
Iko. Nikaingia tena nikawauliza, hii kitu inaitwa carnauba wax ambayo imetengeneza PK. Hiyo ni kitu gani? Sikia vile walijibu. Carnauba wax. Wax. Nikauliza wax hii ni nini? Wakarudi wakasema wax is a diverse malleable organic substance used in many products like candles. Ati pia hiyo inatengeneza candles, polishes.
Candles.
Polishes ni nini? Key.
Hey,
Cosmetics
vipodozi
and industrial materials. Naona zile vitu tunatumia. Ati simu tamu wapi?
sokoni.
Na hiyo kitu ni tamu, sio mchezo. Kitu tamu sokoni. Maandiko inatimia tukionaga. Sasa kwa nini hizi vitu ziletwe? Naomba unisaidie na 17 anzia 26 Luka. 17:26 Luka.
17:26 Luka inasema hivi, 27 inasema walikuwa wakila na kunywa.
Luka. Aha. Anzia na kama ilivyo.
Aha, 16 inasema hivi, na kama ilivyokuwa siku za Nuhu
10. Aha. Yesu anasema na kama vile ilivyokuwa siku za Nuhu,
ndivyo itakavyokuwa katika siku zake mwana wa Adamu.
ndivyo itakavyokuwa siku zake mwana wa Adamu.
27 inasema hivi, walikuwa wakila na kunywa, walikuwa wakioa na kuolewa,
Inasemaje? Walikuwa wakila na kunywa, walikuwa wakioa na kuolewa,
hata siku ile Nuhu aliyoingia katika safina,
hata siku ile Nuhu aliyoingia katika safina,
gharika ikashuka ikawaangamiza wote.
gharika ikashuka ikawaangamiza wote. Simama. Kumbe wakati wa Nuhu wanasema, Yesu anasema walikuwa wakila na
Kunywa
wakikula na kunywa. Siku za Nuhu kulikuwa na kula na kunywa.
na kukunywa.
Mbona ataje kukula na kunywa? Hiyo swali pia weka kwa akili. Endelea.
28 inasema hivi, na kadhalika kama ilivyokuwa katika siku za Lutu,
Aha. Na kadhalika, na kadhalika kama ilivyokuwa siku za Lutu,
walikuwa wakila na kunywa,
walikuwa wakila na kunywa,
walikuwa wakinunua na kuuza,
walikuwa wakinunua na kuuza,
wakipanda na kujenga.
wakipanda na kujenga.
29 inasema
Simama. Siku za Lutu ametaja kukula na kunywa.
Eh,
kabisa.
wakinunua na kuuza.
Sisi tuko pale kwa kukula na kunywa. Sasa endelea.
29 inasema hivi, lakini siku ile Lutu aliyotoka Sodoma,
Lakini siku ile Lutu aliyotoka Sodoma,
Kulinyesha moto na kiberiti kutoka mbinguni vikawaangamiza wote.
aha, soma that.
Tatu inasema ndivyo vivyo hivyo itakavyokuwa siku ile atakayofunuliwa Mwana wa Adamu.
Aha. Ah. Maandiko yanasema kama vile ilivyokuwa siku za Nuhu na siku za Lutu, Yesu anasema ndivyo itakavyokuwa wakati yeye anarudi, na ametaja kukula
Atarudi kukunywa
na kunywa. Ukiangalia siku za Nuhu alihubiri miaka ngapi?
kabisa. 120
120. Na hapo kuna chakula imetajwa na kinywaji na kinywaji.
kinywaji,
Unaona, kabla Mungu alete ghadhabu yake, kuna kitu mtihani kwanza analeta hapa nyuma. Hii mtihani ukianguka ndio unapatana na ghadhabu.
ghadhabu
Sasa tunaambiwa wakati wa Nuhu watu walikula wakakunywa isivyo
stahili
stahili. Akili ikafanya nini?
karibu
Ikaharibika. Wanahubiriwa, inaingilia hapa, inapitia hii sikio ingine, kwa sababu akili imefanya nini?
imeharibika,
Imeharibiwa na vyakula na vinywaji. Nuhu akahubiri akahubiri miaka 120, hakuna mtu anasikia. Wakati wa Lutu pia hivyo hivyo. Lutu alitumwa kwa kina nani?
watu wa nyumba yake
Watu wa nyumba yake. Hawaambii wafanye nini?
kuna chomeka waondoke,
Alafu akaona kama ni mule,
ni mlevi,
kwa sababu kuna chakula imetajwa hapo na vinywaji. Watu walikuwa wamekula isivyo stahili na kukunywa isivyo stahili, akili ikaenda wapi?
vinywaji, mteja
Ikaenda mteja. Wanaambiwa kuna chomeka, wanasema hapana. Moto inashuka, hawasikii. Ukisoma hiyo kisa, Lutu aliwaonya karibu siku mzima akipambana nao akiwaonya, lakini hawakusikia. Hawakusikia kwa sababu akili ilikuwa off. Na Yesu anasema kama ile ilivyokuwa katika siku hizo, ndivyo itakavyokuwa wakati
atakuja.
atakuja. Na tumeona zile vitu ambazo watu wanatengenezewa, yaani unatafuna plastics,
Inasababisha kansa.
Vyakula mbaya sokoni,
Imewekwa sukari kidogo,
anawekewa sukari kidogo. Yaani zile vyakula ambazo saa hizi ziko sokoni ni za kukuharibu akili, kwa sababu shetani anajua kuna mtihani iko mbele, hiyo mtihani wangu, na hivyo ndivyo itakuwa, hivyo ndivyo itakuwa. Ukisoma wakati wa Daniel, ni kitu gani ilikuja kwanza?
chakula mno,
Chakula, si ndio? Watu wangapi walivuka hiyo mtihani?
watatu
Wanne.
Watu wanne.
Wanne.
Wengine walikula vibaya,
vibaya
Vibaya.
mtihani ikakuja,
ikakuja.
walipita hiyo mtihani?
Hapana,
Hawakupita. Ni kama upee mtoto wako mtihani na ameharibika akili, atapita? Hawezi. Siku nyingine tukaangalia tumbo na akili tukaona ni brother na si kuna yule anayepea mwingine chakula, tumbo inapea akili chakula.
sister.
Yaani vile unakula ndivyo hata mawazo yako itakuwa. Yaani maandiko inatimia tukionanga. Yaani wamesema hii taarifa miaka 6 huko nyuma. Hadi hizi sasa swali. Ukinunua paki hiyo siku, hiyo wakati walitoa hiyo news. Hiyo siku ununue paketi ya hii unga. Ilikuwa na muhuri wa KEBS. Ilikuwa na muhuri wa KEBS.
Eh, zilikuwa naye.
Hata hiyo ingine iko na muhuri wa KEBS. Yaani wamepima. Wakaona hii kitu iko sawa. Watu watumie. Shida ni pesa.
Pale mahali nafanya kazi, wakati mwingine material inakuja fake.
Aha.
Hii material fake, operator ataikataa hii material ni fake.
Aha.
Tuko na QC, wale quality controllers. So yule QC pia ata raise alarm kwa original.
Aha.
Material ni mbaya. Lakini KEBS wanapokuja, habari hizi wakiambiwa, kile wanafanya kwanza ni wanaelewana. Wale watu wa KEBS wanapewa pesa, halafu hiyo story inafanya nini?
Inaisha hivyo.
Inaishia hapo, na product inatolewa na bado inapelekwa sokoni.
Kabisa. Kabisa inakuanga hivyo. Hakuna kitu unatengeneza KEBS hawataweka muhuri. Wanathibitisha. Wakiona ni hiyo kitu ni hatari, unawapatia pesa, hiyo maneno inaisha. Endeni peleka soko. Ati siku za mwisho watu watakuwa wenye kupenda wenye kujipenda, wenye hawana haja na maisha yako, hoja yao ni pesa.
Fedha wenyewe.
Hoja yao ni pesa. Yaani, halafu makosa ingine wanafanya. Hizi unga zote hizi vitu ambazo Mungu aliweka hapo za maana kwa mwili wako wanatoa. Ya kwanza.
Kale kambegu kanakuwa
Ya kwanza wanatoa ngozi ya mahindi ambayo ni kifagio Mungu aliweka hapo ya
Ngozi.
Fibers.
kukufagia tumbo.
Fibers.
Yeah. Wanatoa hiyo. Ndio unaona unapoenda ushago kujisaidia kwa msitu, kesho yake unapata inzi wamekula kila kitu, wamebakisha nini?
Maganda.
Wanajua hiyo ni kifagio ya Mungu, hawezi kuuza. Ni kama nguruwe. Unajua nguruwe ni kifagio.
Nguruwe ni kifagio ya Mungu.
Nguruwe inafagianga sewage. Mahali nguruwe imeingiza mdomo hivi, wewe umevaa gabuti, huwezi ingiza gabuti yako hapo. Na watu wanaweka kwa tumbo hiyo kitu. Alafu wakakuja wanatoa kitu kingine. Gani?
kale kambegu
Mafuta. Wanatoa mafuta. Wakishatoa hiyo kifagio na wanatoa mafuta, inabaki ni chakula tu unakula ushibe. Halafu wanarudi wanasema pia iko na nini?
wana
Tumesikia.
aflatoxin.
Yaani unga kama hiyo mimi nikipata mimi napita. Siwezi okota. Ukinipea unga kama ukinipea hizi siwezi chukua. Kwa sababu zimetolewa zile vitu za maana za kukusaidia wewe. Kwani Mungu, yaani wanakosoa Mungu. Kwa kifupi wanakosoa Mungu. Zile vitu Mungu aliweka wanatoa. Tumesikia mafuta. Na naweza nikawauliza sasa, hii mafuta unajua mimi sijuangi wanatengenezanga na nini? Mafuta. For example, Elianto, hizi Rina hizi wanatengeneza nini? Material.
Kuna mafuta ya ukweli, kuna mafuta ya ukweli na kuna mafuta ya uongo.
Eh? Aha. Aha, ya kweli ni gani?
Mafuta kwa mfano hii yenye imetolewa na kwanza vitu zenye zimeundergo processing kwa sasa hazina ukweli, lakini kipindi cha nyuma mafuta kama Elianto hata bei yake ilikuwa inauzwa tofauti kabisa, kwa sababu ilikuwa inaenda ni good process, yani ni kitu imefanywa kwa ajili ya watu.
Mhm. Aha. Aha. Aha.
Halafu ukiangalia mafuta kama ya sunflower, sijui kama siku hizi iko kwa soko, sijui kama iko,
Iko.
Lakini bei yake iko juu.
bei yake iko juu.
Aha.
So hizo vitu zilikuwa zinatengenezwa vizuri, lakini baadaye nikakuja nikaambiwa tena kuna mafuta ya kupika, lakini inatokana na tar. Tar, sijui kama mmenielewa.
Ta.
Taa ni
Tar products,
ile ni waste product ya nini?
tar ni
After ya petroleum.
petroleum, inaitwa petroleum ya.
Hiyo waste ndio inatengeneza mafuta.
Sasa unaona vitu ya petroleum bado inatengeneza mafuta ya kupika.
Na ndio maana Mungu alijua hizo vitu zitakuja, akaweka chakula yake, akaweka mafuta, akaweka kila kitu. Ukikula githeri umekula mafuta, si ndio?
Eh.
Umekula mafuta. Mungu alijua hizo vitu zitakuja. Avocado umekula mafuta. Na naweza kuadvise kuliko ununue mafuta ya avocado, kula avocado yenyewe. Unaweza kula avocado yenyewe. Mfano,